Habari mama.
Mzuri sana.
Karibu.
Umeamkaje?
Nimeamka salama. Ah, hivi mama leo umechelewa leo kuna nini?
Ah, sijachelewa sana. Masaa iko sawa. We naona umechelewa sana juu watoto siwaoni ama wameenda shuleni.
Ah ah, wako huko chumba chao lakini kila kitu kiko tayari.
Sawa sawa.
Ah, na leo ndio tunafanya shopping, kila kitu kilisha jikoni.
Leo?
Leo.
Sawa, nitaongea na mume wangu anipatie pesa tufanye shopping.
Eh. Haya basi.
Na leo ni siku ya shopping na mzee amechelewa kuamka hivi. Acha niende nimuite. Mzee. Mbona leo umelala hivyo? Huendi kazini? Kila kitu iko tayari, maji yako kwa bafu. Na wewe bado umelala tu hapa.
Sawa, nakuja mama. Tangu mama ananiamsha niende kazini, hata ajui hiyo kazi ilishaisha. Anyway, acha tu niamke.
Hey, mume wangu ni nini? Mbona leo umechelewa hivyo unakaa kama uendi kazini?
Hakuna shida mke wangu. Okay, kuna barua hapa. Ningependa wewe pia uweze kuiangalia.
Eti kazi imeisha? Ulifanya nini mzee? Umefutwa kazi?
Hiyo ndio ukweli wa mambo.
Kwani ulifanya makosa gani? Na hata leo hii hatuna kitu kwa hii nyumba. Ile breakfast ndio ya mwisho. Hakuna shopping.
Mama, watoto wako tayari kwenda shule.
Sawa.
Daddy, ulini promise this na daddy tuliambiwa tusiende shule bila pesa, bila karo.
Okay, sawa, nyinyi subirini, ngojeni nitawajibu baadaye, endeni huko nje mningoje huko.
Daddy, tunachelewa.
Piteni kwanza muende kule bedroom. Auntie, fungulia wageni.
Karibu.
Yes, habari zenu?
Nzuri sana. Habari yako?
Salama sana.
Yeah. Habari yako ndio.
Salama sana.
Ndio.
Asante. Naitwa Ken Mika, wakili wa benki. Na mwenzangu hapa.
Yeah.
Mimi naitwa Safania, ni afisa wa benki.
Oh.
Yeah. Tumefika hapa kulingana na barua yetu uliyopokea wiki jana kuhusu deni ya benki uliyokuwa nayo. Muda umefika na muda umefika. Kwa sababu hiyo, afisa, fanya mambo yako.
Shukuru sana. Kwa hivyo tumetumwa hapa tuomba ya kwamba kwa sababu ulipokea barua tumekuja kuwatoa hapa na hatuna wakati wa kubishana nyinyi.
No, lakini nilikuwa tumeongea nao, mnajiendelea kujitayarisha.
Utaweza kujitetea mbele, sisi hatuna mambo na wewe tafadhali. Hebu mtoke nje.
Lakini sasa mnanitoaje kwenye nyumba?
Naomba toka, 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 toka.
Huh?
Afisa. Watoe, watoe.
Sasa si mungepea mzee muda.
Usitoke na chochote.
Mtaenda kuongea huko nje.
Hakuna, mtoke kuongea.
Tumekuja kufunga nyumba.
Toka, toka, toka.
Hatuna wakati wa kubishana nyinyi.
Mama, TV.
Watoto.
TV.
Hapana.
Toka, toka, toka.
Ai, nyumba yangu.
Toka, toka.
Hebu toka nje. Hebu fungue mlango.
TV.
Funga mlango.
Hatuna wakati wa
Maji.
Fungua mlango haraka.
kubishana nyinyi.
Sasa jana nimefukuzwa kazini, leo hii pia ninafukuzwa kwenye nyumba. Kumbe afadhali ni heri ya jana kuliko leo.
Kila siku kunapokucha ni heri ya jana, mambo yanazidi kusonga, hupati picha na hata wapoteza tumaini la kuishi. Muite Yesu pekee, yeye ni jibu kwako. Kila siku kunapokucha ni heri ya jana, mambo yanazidi kusonga, hupati picha na hata wapoteza tumaini la kuishi. Muite Yesu pekee, yeye ni jibu kwako. Omba sana kila asubuhi, omba sana mchana, jioni, usiku wa manane.
Kwa Bwana, kwa kuwa twazitegemea nguvu na akili zetu. Mkabidhi Mwokozi kila unachokifanya, yeye ni kiongozi bora kwa maisha yetu. Wengi wetu tumepoteza tumaini kwa Bwana, kwa kuwa twazitegemea nguvu na akili zetu. Mkabidhi Mwokozi kila unachokifanya, yeye ni kiongozi bora kwa maisha yetu. Omba, omba sana, omba sana kila asubuhi. Omba sana, omba sana mchana, jioni, usiku wa manane, zungumza na Bwana, atayanyoosha hayo mapito yako. Omba, omba sana, omba sana kila asubuhi. Omba sana, omba sana mchana, jioni, usiku wa manane, zungumza na Bwana, atayanyoosha hayo mapito yako.